Naam, sekunde, dakika, saa zinahesabika kuelekea tarehe 2 mwezi Septemba mwaka 2023. E bwana, Couples Meet Single 2023 tunafahamu hilo. Na siku ya jana mratibu wa shughuli nzima alikuwa kunako Drive Mix na masuala mazima ya ofa za tiketi ilikuwa ni hapo. Sasa tupate feedback. Vipi? Mwitikio ukoje na mpaka sasa hali ikoje?
Asante sana, kushukuru sana. Niseme tu kwamba kwa kweli katika kipindi ambacho natembea na power bank, lakini natembea na chaja, ni kipindi hiki ambapo muda wote nakuwa nimeweka simu yangu kwenye chaja na pia nakuwa natumia power bank kwa sababu simu zinazopigwa ni nyingi sana. Toka jana saa 11 tulipotoa ofa ile, watu wameendelea kupiga simu usiku, mimi sijalala, nimekuwa nikipokea simu, watu ni wengi wanachangamkia tiketi ambazo zinachukuliwa zaidi ni za double, kwa sababu watu wana wachumba, wana wapenzi, wanawake, wana nini, wana waume. Kwa hiyo zile za double zinakimbiliwa sana sana sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba zimebaki chache na matarajio yetu ni kwamba kufikia leo jioni kwa kweli zitakuwa zimetembea tiketi nyingi sana. Hamasa ni kubwa na bado tunahamasisha watu waje wachukue tiketi kwa wingi sana sana sana.
Kama mratibu pia tunafahamu kwamba kuelekea siku yenyewe pressure huwa ni kubwa, lakini pia kwa kuelekea maandalizi yakoje mpaka sasa, yamefikia asilimia ngapi ili watu wajue bwana kimewaka?
Maandalizi mpaka sasa hivi tumeshakamilisha kwa asilimia 80, manake ukumbi umeshakamilika uko vizuri. Utaratibu wa vyakula na vinywaji umeshakamilika vizuri. Mazao mazima ya red carpet, muonekano mzima wa sound, bendi ambazo zitaperform siku hiyo, watu ambao wataperform special appearance na kila kitu, vitu vipo tayari, usalama pia kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anakuja nyumbani, anakuja vizuri, anarudi nyumbani akiwa salama. Kwa hiyo mambo asilimia zaidi ya 89 yamefanikiwa. Tunachosubiri zile asilimia 11 ziweze kufanikisha na hatimaye tarehe 2 jambo lio kubwa zaidi, kwa sababu Mwanza nzima sasa hivi na nje ya Mwanza wanaongelea ni Couples Meet Singles mwaka 2023.
Sawa. Mimi nimekutana sana na watu wa masuala mazima ya mavazi wananiambia, mbona tunauliziwa sana gold and black, kuna nini? Wasisitize hapo. Watu wajue.
Niseme tu kwamba kwa wale ambao wataona ni kuvaa hivyo ni sawa, kwa sababu dress code strictly ni gold and black. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wavae hivyo ili tuwe na muonekano mzuri wa kupendeza zaidi. Kwa hiyo njoo umevaa labda shati lako jeusi, suruali yako nyeusi, kiatu cheusi, alafu tai yako labda ya gold, vile vile kwa mama labda gauni lina mchanganyiko wa rangi hivyo. Lakini kwa wale ambao wana ndoa siku nyingi, siku chache, ambao siku ya kufunga ndoa, siku ya harusi walivaa yale mashela yale. Kwa hiyo kama hujaongezeka unene, hujawa mfupi zaidi, hujawa mrefu, bado vazi linakutosha, vaa hilo, kwa sababu ukivaa hivyo wale watu walio kwenye ndoa kuna zawadi kubwa sana ambayo tumeziandaa kwa siku hiyo.
Okay. Tuendelee kuwasisitiza kwamba tiketi zinapatikana wapi, na wale ndugu zangu wa ofa. Unajua kuna ofa pia, kuna watu wanachelewa. Bado ipo?
Ofa bado ipo kwa kiwango kikubwa zaidi kwa sasa hivi. Kwa mfano kwa mtu ambaye anafuatilia kwa hivi sasa, bado ofa yetu iko pale. Kwa hiyo ukichukua tiketi moja mathalan ya single ambayo ni 70,000, kwa hiyo utailipia shilingi 50,000, alafu mimi na kuongezea shilingi 20,000. Ukichukua ya 70,000 mimi na kuongezea shilingi 20,000. Lakini kwa wale wadau wenyewe kuna ofa yao nyingine ambayo ni kubwa zaidi, tutaitangaza pia kupitia vipindi mbalimbali vya hapa. Niwaambie tu watu kwamba tiketi zinapatikana hapa Jembe FM pamoja na Jembe Development, Furahisha Kirumba, zinapatikana vile vile katika duka la BJ Fashion, linapatikana pale jirani na Villa Park Resort, inapatikana pale tiketi. Lakini pia unaweza ukatafuta kwenye simu kupitia namba 0763 74 92 86 uweze kupata tiketi yako, na hatimaye siku hiyo tuje tufurahi wakati wote tukipata vitu vingi zaidi.
Sasa unasubiri nini? Umeshasikia yote kutoka kwa mratibu na tumekuwa tukikusisitiza. Wewe ni rafiki wa Albert Gisengo, Florencia Peter, George Kimini, wewe ni rafiki wa Drum Drum, Suzuki Danya Junior Cambiaso, Jacob Mlai. Bwana, tukutane usiku wa kuweka historia. Kwa wewe, kwa wale masingo kama mimi, unaweza ukaja na singo mwingine tena afu mkatoka mwaka ujao tunapokuja kwenye Couples Meet Single, tukawe sisi ndo tuko upande wa couples. Asante.